Online TV.
Mheshimiwa Amour, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Lakini mimi nauliza maswali mawili. Sheria hiyo itaanza kutumika lini? Na kwa sasa ni ipi kauli ya serikali kwa wale wanaotoa huduma wakati huo huo wanaendelea kuvuta sigara? Anauza chips na sigara mdomoni. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kuling'amua ili eneo muhimu sana ambalo linachangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye magonjwa yasiyoambukiza, ambao likiguswa vizuri tutapunguza matatizo makubwa sana na tutapunguza gharama kubwa ambazo serikali inaingia sasa hivi katika kutibu magonjwa mbalimbali yasiyoambukiza ambayo yanachangiwa na eneo hili. Lakini Mheshimiwa Spika, maswali yake mawili. Moja, sheria hiyo imeanza kutumika, sio kwamba haitumiki, lakini swala ni kwamba tuiongezee nguvu na sasa tuanze kutumia nguvu zaidi na kuwa makini katika kufuatilia mambo haya. Lakini ya pili, tamko letu ni nini? Tamko letu ni moja, wote tunajua madhara na wote wakati wote tumekuwa tukielezwa madhara yanayotokana na tumbaku. Wote tuwe mabalozi wa kuhakikisha tunahamasisha jamii kulikataa hilo, kwa sababu mheshimiwa, kuna maeneo ambayo mikoa wabunge humu ndani tukianzisha mjadala wa kusema sasa tunaacha tumbaku, tunaweza tukagawanyika makundi mengi sana. Kwa hiyo hapo kuna changamoto nayo. Kwa hiyo tuendelee kuhamasishana, wakati kwa pamoja tukitafuta njia mbadala ya maeneo yanayolima tumbaku wapate mazao gani ya mbadala ya kibiashara, wakati tunaona ni nini kifanyike. Lakini ni tatizo la kidunia, kwa sababu duniani kote wanatumia zaidi ya dola trilioni 1.4 kutatua tatizo hili, na kila mahali wanapambana, na sisi Tanzania tunaathirika kama dunia inavyoathirika. Kwa hiyo wote pamoja tupambane nalo na tuelewe namna ya kufanya.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge.